Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa tuliahidi kwamba tutazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia kuhusiana na hatua ambayo imefikia sasa nchi ya Burundi, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya nchini humo imemtangaza mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika juma lililopita. Jenerali mstaafu ameshinda kwa kura 68.7 ya kura zilizopigwa, wakati Bwana Agathon Rwasa kutoka chama kikuu cha upinzani akipata kura asilimia 24. Matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imemtangaza mshindi katika sherehe fupi katika moja ya hoteli kubwa ya kifahari kilomita 6 kutoka katika mji mkuu wa Bujumbura. Tangazo lilotolewa katika ulinzi mkali sana. Kwa hivi sasa Godwin Gondwe yuko tayari kabisa kuzungumza nami kuhusiana na hatua hii ambayo imefikia nchi ya Burundi. Habari za wakati huu, Gonde?
Salama. Habari ya studio.
Pamekucha vema na naamini kabisa mapumziko ya Idi yalikuwa mazuri sana kwako.
Amina, amina. Tumesherehekea vizuri sana.
Sawa. Katika mapumziko hayo basi ya sikukuu ya Idi yaliyofanyika jana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Burundi ilitangaza matokeo na kumtangaza Jenerali Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi. Tulitarajia haya?
Ni kweli tulitarajia haya kwa sababu kampeni zilionyesha tangu wazi na Jenerali Ndayishimiye alionyesha kuwa na wafuasi wengi sana na hata alikuwa anapigiwa chapuo na watu wa ndani hata watu wa nje kwamba kwa kuwa anatoka kwenye chama tawala ambacho kina nguvu CNDD-FDD, kwamba alikuwa kwenye position ya kushinda. Sema haikutarajiwa angeshinda kwa ushindi kwa kiasi hiki, hasa hasa katika hali ya kwamba wagombea wote walipewa haki sawa ya kupiga kampeni na wote walionekana wakiwa wanakusanya umati mkubwa sana wa watu, lakini matokeo ya kura ya hii zaidi ya asilimia 68 inaonyesha wazi kwamba chama cha CNDD-FDD bado kina.
Sawa sawa. Awali Bwana Agathon Rwasa alionekana akikusanya mamia ya watu katika kampeni zake na watu wakawa na wasiwasi huenda upinzani ukachukua nafasi hiyo katika uchaguzi uliofanyika juma lililopita.
Ni kweli, ndio tunajifunza mengi hapo kwamba si kila unaowakusanya kwa ajili ya kampeni watakupigia kura, kwa sababu watu sasa hivi wameelimika, wanakuja kwenye kampeni kusikia sera unazozitoa. Pale hawajafanya maamuzi. Siku ya maamuzi ni siku ya upigaji wa kura. Kwa tunaona limeshangaza kwa sababu kweli alikuwa anakusanya watu wengi, hata kwa ushindi kama watu wangetegemea basi angeweza kupata huyu mpinzani angeweza kupata hata zaidi ya asilimia 40. Sasa kupata chini ya asilimia 30 ni pigo kwake, kwa sababu hii ni mara yake nadhani ya tatu anashiriki katika uchaguzi katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Manake inamuendelea kudumaza na kumdidimiza chini na kukifanya chama tawala endelea kuwa na kujiimarisha.
Palikuwa na wagombea wengine ambao walijitokeza katika uchaguzi huu na matokeo yameonyesha kwamba wamegawana zile asilimia kadhaa. Kwa nini wasingeweza kuungana wakatengeneza upinzani uliokuwa imara kama walivyofanya kule nchini Malawi ambapo sasa hivi wameungana na kutengeneza upinzani uliokuwa imara ili kumwondoa rais wa Malawi Profesa Mutharika katika uchaguzi utakaofanyika hivi karibuni na penyewe katika nchi hiyo? Kwa nini wangeungana wapinzani nchini Burundi?
Unajua masuala, Jamal, yanayounganisha watu ni mengi sana. Watu wanaweza kuunganika kwa misingi ya itikadi, wanaweza kuunganika kwa misingi ya kisera, wanaweza kuunganika kwa misingi pia ya mitazamo. Sasa vyama vingi vya Burundi vimeundwa katika misingi tofauti tofauti. Kuna ambapo vinakuwa na mrengo wa kikabila, kuna venye mrengo wa kimapambano, kuna venye mrengo wa kidini, kuna venye mrengo wa kihistoria. Sasa inakuwa ni ngumu sana kuchukua mchanganyiko huu kuweka pamoja na kufanya kuwa upinzani mmoja imara. Na mnapovunjika, mnapokuwa hamjaungana wapinzani, manake mnawapa watawala sasa njia nzuri ya kuweza kuwashinda. Na hata mkiungana, je, mnaungana kwa sera gani inayowaunganisha?
Kwa sababu watu ili waweze kuopti upinzani ni kwamba wamechoka na utawala ambao uko madarakani. Unaona, hata kama wangeweza kuungana bado mshindi amepatikana kwa asilimia 68. Ni kwamba wangeweza tu kukuza asilimia, au kuna baadhi ya watu wangeweza kuchagua upinzani kwa sababu ya kuungana kwao, ingeweza tu kuwainua, lakini isingeweza kwa hizi data zilizotolewa au matokeo kuweza kumnyang'anya ushindi Jenerali Ndayishimiye.
Sawa sawa. Kwa nini umeweka utaratibu kwamba mahakama ya kikatiba lazima ithibitishe matokeo haya tarehe 4 mwezi wa 6? Kwa nini Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kutangaza matokeo haya isiwe kwamba ndo hatua ya mwisho na pawepo taratibu za kumwapisha huyo jenerali mstaafu Ndayishimiye?
Nini sheria za uchaguzi bali zinatofautiana. Hiyo ya kwamba tume ya uchaguzi ikishatangaza hakuna tena kwenda sehemu nyingine ipo na ipo tu Tanzania hapa na baadhi ya nchi chache ambazo zina sheria namna hiyo. Lakini kuna wengine wametoa muda wiki moja, mwezi mmoja kwa ajili ya yule ambaye anaona ameonewa. Wengine wametoa na mahakama za kukata rufaa na nini. Kwa nadhani kwa katiba zao ni kwa ajili ya kumtafuta mtu kama analalamika au anapinga matokeo haya mahakamani au kuna dosari imetokea katika uchaguzi kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni tofauti na katiba, watu waliamua kwamba uchaguzi wao ufanyikeje na matokeo yanapotangazwa hatua gani ifuate.
Sawa, matokeo haya yametangazwa kilomita 6 kutoka katika mji mkuu wa Bujumbura katika moja ya hoteli ya kifahari chini ya uangalizi mkali kweli wa jeshi la polisi. Kulikuwa kuna wasiwasi wa kuibuka kwa vurugu zozote wakati wa kutangaza matokeo?
Ni kweli, kwa sababu hawakushuhudia vurugu wakati wa kampeni, hawakushuhudia vurugu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo hizo ni tahadhari za kawaida kabisa ambazo nchi yote timamu lazima izifanye kwa ajili ya kujihami kwa lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu kama walishajipanga labda upinzani ulipanga kushinda alafu ukatangazwa kwamba umeshindwa, ni hulka ya binadamu anaweza kureact katika njia yoyote. Kwa hiyo tahadhari ilikuwa ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kwenda kufanya labda kilomita 6 kutoka jiji la Bujumbura au hotelini ni mandhari tu ambayo waliona labda ni neutral ground ambayo kwa yoyote angeweza kuwa comfortable kwenda kusikiliza matokeo. Hata sisi huwa tunatangaza matokeo Diamond Jubilee pale au wapi, sehemu ambayo inaonekana ni haijaelekea upande wote kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wagombea wote taarifa.
Sawa sawa. Bwana Gondi, kuna jambo lingine ambalo limeibuka hasa kwa chama hiki cha upinzani cha Bwana Agathon Rwasa, na kwamba wamedai kwamba kumekuwepo na udanganyifu tangu awali, na hivyo wanadhani wao ndo washindi wa uchaguzi huu kwa kura ambazo zimepigwa takribani wapiga kura milioni 5 ambao walijitokeza hiyo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 katika sanduku la kupiga kura, na hivyo wanataka kuwasilisha kesi mahakamani ili kupinga hatua hii ya kumtangaza Jenerali Ndayishimiye.
Ningewashangaa kama wasingefanya hivyo, kwa sababu kama kuna nafasi ya kufanya hivyo, kwa nini usifanye? Ndipo imekuwa taratibu za chaguzi nyingi sana. Yule anayeshinda anakubali ameshinda, lakini anayeshindwa ni ngumu sana kukubali haraka haraka kwamba ameshinda. Na hii ina maana yake pia kisiasa. Ni njia mojawapo ya kuwapa moyo hata wapiga kura wako, ni njia mojawapo ya kufuta machozi, kuonyesha kwamba umeonewa na kwamba taratibu hazikufuatwa. Lakini mwisho siku uchunguzi ukifanyika, tume itatangaza kile ambacho inaamini ni sahihi. Na ni chache sana tumeona ambapo matokeo yameweza kufutwa Kenya wakiwa waanzilishi wa jambo hilo. Lakini hakuna dosari kubwa sana ambazo zimeonekana katika uchaguzi Burundi. Na kikubwa alichokuwa nakipigia wanakitilia mashaka ilikuwa ni tume ya uchaguzi, lakini waliingia kwenye uchaguzi kwa tume hiyo hiyo wakiamini kwamba wangeweza kuzifanyia kazi dosari. Sasa hivi wanakosa mashiko pale wanapoamua kufaiti hawatambui au wameonewa, ni ngumu kidogo.
Ni ngumu vipi wakati huu ambapo asilimia 68 kwa asilimia 24, wengi wakisema kwamba si demokrasia, kwa nini usikubali matokeo na umepitwa kwa kiwango hiko?
Demokrasia jamali ni kitu kinachosafiri.
Ni kitu kinachosafiri, manake hakina tafsiri moja ambayo mtu anaweza kuwa nayo, na uchaguzi peke yake hauwezi kupima kwamba nchi na demokrasia au la. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaonyesha demokrasia ya nchi, ikiwemo hiyo haki ya kupinga matokeo, haki ya kwenda kushtaki na vitu kama hivyo. Sasa wao kupinga au kuonyesha asilimia hii na hii ni kwamba sanduku la kura ndio limetumika kufanya hivyo, na hapakuwa na kitisho chochote tofauti na chaguzi za nyuma ambazo zimezoeleka kwamba nguvu kubwa imekuwa ikitumika serikali madarakani, lakini sasa hivi imeonekana tofauti sana. Kwa hiyo yeye kukataa, watu wanaweza wakasema kwamba sio kukomaa kisiasa, lakini siasa yenyewe kuna muda inaelekeza hivyo kwamba kama una nafasi ya kupinga, pinga, hoja zitapatikana mbele ya safari, kwa sababu hujui competence ya hicho chombo ambapo unaenda kupinga. Mungu ajabu, unaweza ukajikuta pingamizi yako yameshinda na uchaguzi ukarudiwa, alafu ukaamua aidha ususie au uendelee tena kujaribu bahati.
Sawa, Bwana Godwin Gondwe, ni vema na tunashukuru kwamba uchaguzi umeenda vizuri, pamekuwepo na mazingira ya utulivu na amani. Tutarajie nini baada ya hizi kashikashi za mpinzani wake Bwana Agathon Rwasa, na ukizingatia amegombea vipindi tofauti tofauti? Je, patakuwepo na ile serikali ya umoja wa kitaifa katika nchi ile kwa ajili ya kutafuta maridhiano na kuendesha siasa safi, na hatua hii ambayo nchi ile ya Burundi imepita katika msukosuko na hatimaye kufikia ya kufanya uchaguzi wake kwa gharama zake zenyewe?
Jamal, serikali ya umoja wa kitaifa inaundwa katika nadharia nyingi. Labda watu wamepishana kwa asilimia ndogo sana, labda moja ni 49.5, nyingine 50.0 na ngapi. Hiyo ndio mara nyingi huwa inapelekea rapsha na serikali ya umoja wa kitaifa, au panapokuwa na vurugu kwa baada ya uchaguzi, watu wanapolalamikia matokeo labda kuwa yameharibiwa au ya tume ya uchaguzi imeharibu uchaguzi, ndio huwa inapelekea kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, au hakuna mshindi anayepatikana kama kufanyika kwa Israeli kwamba hakuna anayefikia zile kura ambazo zinahitajika kumfanya mtu kuwa waziri mkuu au kuwa rais.
Ndiyo.
Kwa hiyo inalazimisha watu waunde serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kwa Burundi hatutegemei hivyo, tunategemea serikali itakayoundwa chini ya chama tawala cha CNDD-FDD. Tofauti na hapo haiwezekani. Sasa nini kitafanyika, nini kitafanyika au amani gani itapatikana baada ya kuapishwa kwa rais mpya? Tunategemea tu Warundi warudi katika hali ya kawaida chini ya uongozi wa rais mpya na kuapishwa, atakapokuja kuapishwa Jenerali Ndayishimiye, maana yake inahitimisha rasmi miaka 15 ya Pierre Nkurunziza, rais wao.
Ndiyo.
Hiyo hata kama anaingia kwa serikali hii kwa mlango upande kama mshauri au nani, bado inampa nafasi rais mpya kufanya yale ambayo anaamini yanaweza kuwafaa Warundi.
Pierre Nkurunziza anastaafu, lakini anastaafu katika hali ya fulani ya kifahari, kwa maana kwamba ana malipo ya takribani dola 540,000 atakazopewa na makazi ya kifahari. Hatua hii ni shukurani ama kuonesha kwamba alimbeba Ndayishimiye ama ni nini hasa? Inatoa tafsiri gani na maana gani katika nchi hizi, katika nchi kama ile maskini?
Kwa kweli siasa, jamani, ukitaka kuelewa kwa siku moja sana, kwa sababu kuna muda siasa inakosa utu, unashindwa kuelewa watu wanawaza nini. Na hiyo sheria imepitishwa tu juzi juzi kabla ya Rais Pierre Nkurunziza kustaafu, kuidhinishia kiwango hicho kikubwa mno cha pesa na makazi mazuri. Lakini kwenye siasa yote yanawezekana, sababu inaonekana kama shukrani mojawapo ya kupendekeza nani awe kiongozi, lakini vile vile kuondoa ile rapture ambayo inaweza kupatikana baada ya uchaguzi. Unajua, anastaafu akiwa si mzee vile, anastaafu akiwa bado ana nguvu zake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeona hata Domitien Ndayizeye, rais mstaafu, alishiriki na uchaguzi kuzuri, ndugu yangu. Alitaka na yeye kuendelea labda kujaribu karata yake kwa mara nyingine madarakani kwa njia ya kura. Sasa kujiidhinishia pesa hizo kwa nchi maskini, siasa imeweza kumpa room ya kufanya hivyo, jambo ambalo si la kiutu sana, lakini kwenye siasa kila kitu kinawezekana.
Sawa. Tutarajie nini sasa baada ya matokeo na baada ya tarehe 4 kuthibitishwa matokeo hayo na mahakama ya kikatiba, tuitarajie Burundi aina gani kwa kiongozi huyo ambaye anaonekana ni mzoefu katika masuala haya ya utendaji?
Labda tunaweza tukuona tu Burundi ambayo imebadilika kidogo, maana ya kubadilisha kiongozi wa nchi, lakini sera bado zinabaki kuwa zile zile. Vision inabaki kuwa malengo ya nchi yanabaki kuwa yale yale, lakini kuna muda ambapo mtu anaweza kufanya mabadiliko hata mwenyewe. Achilia mbali kwamba palikuwa na imewekwa. Sasa kwa huyu mshindi jenerali ambaye ametangaza, tunaona ana military background, ana background ya kijeshi, lakini amekuwa pia ni mfuasi mtiifu kwa Rais Nkurunziza. Leo tutarajia kwamba anaweza kufanya mabadiliko machache. Burundi bado nchi maskini, iko chini sana, kuweza kuinua kutoka hapo ilipo kwenda kwenye nchi ambayo wanaifikiria wao, si swala la muda mfupi, ni swala refu ambalo linahitaji nguvu ya pamoja, linahitaji kuwa na vision ya kuweza kuisimamisha nchi ambapo inaweza ikatengamaa. Lakini cha msingi ni kwamba waweze kwanza kuweka amani miongoni mwao, na unapoweka amani katika nchi yako linakuwezesha kuweza kufanya sera nyingine zote katika nchi ambayo imenyoka na kila mtu akifikia nchi yake.
Tunamalizia na hili la Umoja wa Mataifa ambalo umejitokeza jana katika siku ya Afrika ambapo palikuwa na sherehe hizo katika mataifa ya Afrika. Umoja wa Mataifa unasema kwamba umesi nchi za Afrika ambazo zinatarajiwa kufanya uchaguzi zake zama hizi la jangwa la ugonjwa wa virusi vya korona zitekeleze hatua hiyo ya kidemokrasia ili kukuza demokrasia na utulivu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba katika ujumbe wake wa siku ya Afrika na si wanasiasa kushiriki katika mazungumzo jumuishi na endelevu ya kisiasa na kuondoa mvutano kwenye masuala ya uchaguzi na watekeleze kanuni za demokrasia. Unalisemaje kuhusiana na hili ambalo amelisema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo tunatarajia takriban nchi 20 kwa mwaka huu zitaingia katika uchaguzi ikiwemo Burundi na yenyewe tayari imeshafanya?
Walichofanya Umoja wa Mataifa kama tu sia au wito ambao wamezipatia nchi za Kiafrika na hasa hasa katika hii ambazo zilifanyika jana za kuadhimisha kusherehekea kuanzishwa kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika OAU na sasa hivi AU. Kwa hiyo tunasema ni ushauri wa kawaida na ni ushauri wa kimkakati ambao wameziasa nchi za Kiafrika, kwa sababu mengi huwa yanashuhudiwa katika ukanda wetu kwamba chaguzi nyingi zimekuwa zikiambatana na vurugu, zimekuwa zikiambatana na maisha ya watu na hiyo imekuwa kubwa sana kwa nchi zetu. Inaonyesha kwamba ukomavu wa kidemokrasia umekuwa chini kidogo. Sasa wito wa Antonio Guterres kwa nchi za Kiafrika una maana sana, kwa sababu kwanza tuna janga la corona ambalo naona tunabadilisha mtazamo kutoka katika tulivyotegemea tulipolipokea, jinsi ambavyo tunakabiliana nayo na jinsi ambavyo tunaondoka limekuwa tofauti kidogo kwa nchi za Kiafrika jinsi tu ambavyo tumelichukua. Na watu wengi wanaendelea kufanya chaguzi zao bila kujali hasa vitisho vya corona kama ambavyo walitegemea kwamba labda watu wangeshindwa kufanya. Na hii inaonyesha vile vile ukomavu wa baadhi ya nchi za Kiafrika katika maana ya kuamua kujisimamia wenyewe na kupata utatuzi, African solution to African problems. Kuamua kufanya utatuzi wa matatizo yao wenyewe. Kwa hiyo ni wito mzuri, ni wito wenye maana, ni wito ambao unasema ni wito chanya kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zinafanya mambo yake kwa amani. Kwa hiyo wengi wakianza kulikosoa tu kwamba kwa nini anaona tu kwamba kuna demokrasia, ni kazi yake, ni kazi ya katibu mkuu au ni kazi ya kiongozi yote kutoa wito chanya kwa ajili ya nchi ambazo anaziongoza au jumuiya ambayo anaiongoza.
Unadhani kwa nini amekuja na kauli hii? Je, kuna wasiwasi wa baadhi ya mataifa ya Afrika yanataka kuingiza janga la korona kwamba huenda likaleta athari katika kufanya chaguzi zake? Kumekuwepo na hayo maneno hivi karibuni kwamba baadhi ya mataifa ambayo yanaelekea kufanya uchaguzi wakiingiza janga la korona kama sehemu ya kisingizio Ya kusogeza mbele chaguzi zake?
Na unajua kusogeza mbele kwanza itakuwa ni matakwa ya watu wa mashariki. Wasingependa watu waendeleze shughuli zao katika kipindi hiki cha corona. Kwa hiyo ni advantage au ni faida kwa nchi husika inayofanya uchaguzi, lakini pia ikawa ni hasara. Kwa hiyo hii janga la corona linabaki kama kitu ambacho ni opportunity ambayo unaweza ukafanya uchaguzi janga likiwepo au ukasogeza mbele janga likiwepo. Kwa hiyo nchi zitapima, nchi zinazofanya chaguzi zitapima na kuona, je, kufanya uchaguzi kipindi cha corona na kufanya uchaguzi baada ya corona lipi? Sasa kwenye baada ya corona ni gumu kidogo, kwa sababu hatujui corona hii itaisha lini. Kama nchi nyingine zimeweza fanya chaguzi zao na visa vimeendelea kuongezeka au kupungua au kutangazwa, ni kwamba janga lipo tu, ni sawa mkafanya uchaguzi watu wanaumwa malaria. Kwa hiyo mnapochukua hatua za kawaida za tahadhari, na mkaendelea tu kufanya. Ametoa wito huo hiki kwa sababu ndio hoja kuu ya msingi ambayo anaweza kutumia. Ukiweka mezani kwamba nchi takriban 20 zinafanya uchaguzi mwaka huu, si jambo dogo, kwa sababu uchaguzi ni kitu kikubwa, ni kubadilisha serikali au kubadilisha mtazamo au kubadilisha muhula. Kama nchi kuzaliwa upya tena, ni kama sherehe za uhuru ambazo zinaweza watu wakawa wanasherehekea. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ni wa msingi sana. Ukiweza kutoa ujumbe kuhusu masuala ya amani, ni lazima angekuwa ujumbe kuhusu demokrasia, kwa sababu takriban nusu ya karibiana na nusu ya nchi za Kiafrika zinafanya jambo ambalo si dogo.
Shukrani sana Bwana Godwin Gondwe kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Hakika umekuwa uchambuzi wa aina yake, na hasa kuangazia uchaguzi huo wa Burundi na nini ambacho tumejifunza na hali kadhalika na mambo mengine ambayo yanaendelea hivi sasa katika nchi za Afrika. Nakushukuru sana.
Asante sana jamaa.
Asante sana. Haya, huyo ni Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na diplomasia, tukizungumza naye asubuhi hii na hasa ni kuhusiana na uchaguzi, matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa nchini Burundi na kumtangaza bwana mgombea wa chama tawala Bwana General Evariste Ndayishimiye kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Jenerali ameshinda kwa kura 68, asilimia 68.72, na mwenzake Bwana Agathon Rwasa wa chama kikuu cha upinzani akiwa amepata kura 24.19. Ukumbuke kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aliahirisha kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali na kusema bajeti hiyo itasomwa tarehe 11 mwezi wa 6. Ni kutokana na kusubiri baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ambazo mojawapo ni Burundi ilikuwa kwenye uchaguzi, sasa hatimaye imehitimisha. Huenda sasa wakaingia katika mpango huo wa bajeti zote hizi za Afrika Mashariki kuweza kusomwa tarehe 11 mwezi wa 6.